Wa Bunge wa Original Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel pendwa ya Original Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera ambaye huwa niko hapa kuwaletea maumbea ya moto moto hot hot kama yote. Leo bwana, katika dawati letu tunaye Diamond Platnumz na mama yake mzazi Mama Dangote ambao kwa mara ya kwanza wameweza kugombana ugomvi ambao umeweza kudumu takriban mwezi mmoja. Na of course tunajua sisi kama Original Media tukisharipoti umbea watafanya kila kitu kutu prove wrong, ikiwepo kupostiana na kitu kama hicho. Basi ni ugomvi, chanzo chake ni nini na ni nini kinaendelea na kwa nini wamefikia hatua hiyo? Wote mnajua kabisa kwamba sisi kama Original Media tuliwaambia kwamba Mama Dangote ni mjamzito, na of course mpaka hivi sasa Mama Dangote ni mjamzito na ana plani za kujifungulia mkoani, na amekuwa akinunua vifaa kurekebisha rekebisha nyumba ambayo anataka kwenda kuishi mkoani na Uncle Shamte. Lakini katika kipindi hiki bwana Diamond Platnumz akiwa South Africa aliweza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady, na kipindi au katika mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady aliweza kumtext mama yake, ambayo hiyo message sisi tuliinyaka, akamwambia mama yake kwamba mama, nimeshindwa kufunga kwa sababu Zari amenibana. Na kwa upande mwingine Mama Dangote amekuwa pia akitaka Diamond aseto kidogo na akitaka Diamond aseto na Zari kwa sababu Zari alipata pesa takriban dola za Kimarekani 120,000 kutoka kwenye life insurance ya mumewe. Kipindi Zari mumewe amekufa aliyumba yumba kidogo, lakini life insurance ilipotoka Zari alikuwa amepata pesa nyingi sana. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa inamfanya Mama Dangote atamani kwamba Diamond Platnumz arudi kwa Zari, lakini Diamond bado hajatulia. Sasa juzi kati, ambapo ni karibu kama wiki 3 zilizopita, Diamond Platnumz aliweza kumwambia mama yake kwamba na mwanamke wangu ana ujauzito mkubwa na anataka ajifungue, nataka azae, anataka autoe. Hiyo kitu ilimkera sana Mama Dangote kwa sababu huyo mwanamke kwanza sio Mtanzania. Nadhani hatujawa na uhakika, tuta confirm kati ya ni Mnyarwanda ama Mozambiki, lakini hatuja confirm kati ya hizo mbili, lakini 80% anaweza kuwa ni Mnyarwanda, ila wengine wanasema ni Mozambiki. Sasa ana ujauzito mkubwa tu. Sasa Mama Dangote hiyo kitu ilimkera sana kwa sababu alitaka attention yote apate yeye anapojifungua. Kwa alisema mimi nimewahudumieni, nimesacrifice maisha yangu, niliacha kila kitu kwa ajili ya kuwalea nyinyi. Sasa ni muda wangu wa mimi kuenjoy, ilitakiwa na mimi nizae mtoto wangu wa trendi, lakini mwisho wa siku tena unaanza kuintroduce mtoto mwingine. Kwa hiyo pale huyu mwanamke wako atakapojifungua na mimi nitakapojifungua, chances kubwa mtoto wako atapata kiki kuliko mtoto wangu. Kwa Mama Dangote alikuwa anasema hii ni chance yake yeye kuweza kupata fame kupitia mtoto wake huyu atakayemzaa na si Diamond Platnumz. Kwa wanachogombana ni hicho tu. Na kwa upande wa Diamond Platnumz, yeye alikuwa anasema mama yake anamwaibisha sana, na ikafika hatua akaenda kuita wazee waweze kukaa kama familia ili mama aweze kujihambo kidogo. Lakini Mama Dangote naye amejifanya kichwa kichwa na akasema kwamba tuone utakuwaje bila mimi. Kwa hiyo imekuwa ni ugomvi ambao haujapata suluhu, kwa sababu baada ya hicho kikao, siku zote wakigombana, mara nyingi wakikaa siku mbili tatu wanapatana, lakini hata hicho kikao bado kilimwendea vibaya. Watu wengine wanasema inawezekana kinachomsumbua Mama Dangote ni swala zima la hormones. Unajua mwanamke akiwa ni mjamzito na kwa age yake basi anakuwa moody sana, lakini wengine wakasema kwamba ni mama ambaye amejisahau sana, kwa sababu mtu gani ambaye anamkataza mwanae kupata mtoto ili yeye ndo apate mtoto. Na kwa upande mwingine Diamond tunajua huwa hakatai mimba, kwa tunataka tuone kwamba huyu mwanamke vipi atalazimika kutoa kwa sababu kaingilia ugomvi wa wazazi, ama ataamua tu kutunza ujauzito huo. Na pia tunatamani sana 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 kuona kwamba Diamond Platnumz ameweza kuseto na si tu kupelekeshwa na mama yake. Kwa upande mwingine Mama Dangote sisi tunamtakia all the best, kwa sababu kama ameamua kujifungua probably ni kitu ambacho anatamani sana, lakini kwa umri uliokuwa umefika ilikuwa inatakiwa hayo mapenzi anayotamani yeye kuzaa mtoto na Uncle Shamte ili kukomoa mademu wa Uncle Shamte, angetumia hayo mapenzi kupenda wajukuu zake, kuwa karibu na wajukuu zake. Good example, mtoto kama Dylan wa Hamisa Mobetto yuko hapo mjini, kwa Mama Dangote angetumia muda mwingi kubondi na huyo, ama mtoto wa Tanasha ambaye Kenya sio mbali, hata watoto wa Zari South Africa angeweza kuwachukua ili akabondi nao zaidi kuliko kutaka kushindana na mademu wa Uncle Shamte. Ikumbuke kwamba Uncle Shamte tayari ameshamzalisha mwanamke, na mwanamke alikuwa anajitamba sana mtandaoni kwamba huyo bibi hawezi kukuzalia, akawa anasema kwamba huyu ndo mtoto halisi na mtoto pekee wa Uncle Shamte, lakini Mama Dangote ametaka kumuonyesha ndivyo sivyo, sawa wewe na mtoto wake na mimi ninaenda kumzalia, tuone kama mimi, yani ni kama vile anashindana na wanawake wa Uncle Shamte. Na kwa Diamond yeye anaendelea kukomaa na kusema kwamba mama yake anamwaibisha mpaka akawaita wazee waweze kukaa pamoja. What do you think, who is right here? Kwamba Mama Dangote ajifungue then Diamond ndo atulie kuja kupata mtoto mwingine, ama wote tu wapate watoto? Na ni kwa nini Mama Dangote anakuwa anataka kumcontrol mwanae kiasi hicho?
Sisi ni wambea na hiyo ni familia kubwa, ni lazima umbea unapotufikia tuulete, kwa sababu ni story hot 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 nayo inayoendelea kwenye hiyo familia. I can't wait kuwaona wanapatana tena. I can't wait kuona kwamba hiyo misokosoko inayoendelea katika familia yao inaisha, na I can't wait kuwaona wakiwa na amani. Na kwa upande mwingine pia tumejiuliza swali kwamba mchepuko wa siku zote ambaye ni main side chick dada Aaliyah atajisikia vipi pale atakaposikia kwamba Diamond ana expect mtoto mwingine, itakuwaje? Kwa sababu yeye amekaa pale na ndio side kama side chick ambayo ni the main, itakuwaje sasa kama mtu anakupenda itakuwaje anaendelea kuzaa nje? Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original Media, mimi ni Kisauti wenu Sera. Usisahau kutusupport kwa kuhit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa kwa Mumbea kama yote. Bye bye, na sign out.